Mimi si Uhuru Kenyatta utaniletea. Mimi nitaangalia wewe macho kwa macho.
Wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Rais Ruto kuweza kumwambia Rigathi Gachagua yeye sio Uhuru. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Rais Ruto ameweza kumuonya Rigathi Gachagua na kuweza kumwambia kana kwamba yeye anadhani ni rika yake ama basi anadhani ataweza kuongoza hii nchi, basi huenda anaota ndoto ambazo ni za mchana. Rais Ruto ameweza kuongea na kuweza kumwambia Rigathi Gachagua basi huenda ameanza siasa mapema, yeye bado ni kionjo, bado hajaanza siasa. Kumbuka leo Rais Ruto amekuwa akiongea na wananchi wa Busia ambapo amewaahidi kuweza kuwafanyia mambo mengi zaidi, mambo ambayo yatasaidia kina mama, yatawasaidia mabarabara yao, ambapo amekuwa akiongea nao. Kumbuka kumekuwa na fununu ambazo zinasema Rais Ruto huenda anaogopa Rigathi Gachagua, na ndiposa basi huenda ameanza siasa zake mapema, ambapo si wakati anafaa kuwa akifanya siasa, ni wakati ambapo anafaa kuwa anatimiza mambo ambayo aliweza kuahidi wananchi. Ni jambo ambalo linajionyesha wazi kana kwamba wananchi hawashughulikiwi, basi Rais Ruto anafanya siasa zake ambazo zinazidi kuenea zaidi na zaidi, kila siku akienda kaunti ambazo ni tofauti tofauti na kuweza kueneza mipango yake haswa ya Kenya Kwanza Coalition. Haya ndio maneno aliweza kuyasema upande ule wa Busia.
Wale ambao ni wa ukabila na wale ambao ni wa ubinafsi hawana nafasi katika Kenya hii. Ndio mliona wale walikuwa wanajaribu hiyo biashara walitembea wakitembea, ama namna gani? Tunaelewana? Sasa wanajaribu kutupatia lecture huko msituni. Wewe ambaye some incompetent people who were removed because of incompetence and because of corruption and because of theft and because of ethnicity and negative personal things, you want to give us lectures on how Kenya should go where? Hakuna nafasi ya watu kama hawa, ama mnasemaje watu wa Busia? Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares. Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Hakuna siasa ya uchuki na ukabila na kuwatenganisha Wakenya itafaulu Kenya hii, kwa sababu Wakenya wamekataa na sisi wote tumeungana na sisi ni kitu kimoja. Watu wa Busia, mnasema tuungane ama tutengane? Kabisa. Tuungane kabisa. Niungane na huyu Mary Emaase, niungane na Paul Otuoma na hawa viongozi wengine wote, tuwe kitu kimoja, tupange maendeleo ya Busia na maendeleo ya Kenya. Mimi nawashukuru sana, na hiyo kazi ndio mimi nitafanya. Wacha kwanza nimuite Mary Emaase aseme mambo yake hapa kidogo.
Ukikumbuka hivi juzi, basi Rigathi Gachagua pia naye ameonekana kuweza kutanda zaidi na zaidi, hasa upande wa Mount Kenya. Ukikumbuka pia kuna Maina Njenga ambaye ameweza kuchukuliwa. Maina Njenga ambaye ameonekana kuweza kumpinga zaidi na kuweza kutafuta jina upande wa Mount Kenya. Kumbuka hivi juzi Maina Njenga aliweza kuvamia crusade ambayo ilikuwa na Dorcas Rigathi, bibi ya Rigathi, ambaye Kumtimua mbio, ambapo imeonekana Maina Njenga na Rigathi Gachagua basi ni watu ambao wanasumbuana ama wana misukosuko upande wa Mount Kenya. Kumbuka Rais Ruto amekuwa akiongea upande wa Busia na kuweza kutaja kwenye serikali yake hataki wakorofi, hataki wezi na hataki wa binafsi. Ameweza kuongea kwa wakaazi wa Busia na kuweza kuahidi mambo mengi zaidi, haswa kina mama ambao ndio tegemeo. Ameweza kuongelesha na kuweza kuambia huenda atawaundia hospitali na serikali yake iko imara ama iko gangari kuweza kupambana na mtu yoyote ambaye hataonekana kuweza kuipinga, huku wengi wakisema huenda anamnyoshea kidole Rigathi Gachagua. Kumbuka Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ameonekana kuweza kupinga serikali na ni mtu ambaye pia jina lake linazidi kung'aa haswa akiwa na kina Kalonzo ambapo wameungana kuweza kumtimua Rais Ruto mwaka wa 2027. Haya ndio maneno ambayo aliweza kuyasema ya mwisho.
Mimi nauliza nyinyi, mnasema tuendelee ama tuendelee? Si tufanye kazi jameni? Hawa watu wa porojo, unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe, mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share, sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya? Mimi nawaambia hawa, kwanza na wacha niwapatie mawaidha ya bure. Kwanza watafute sera, kwa sababu huwezi kuuza chuki, huwezi kuuza ukabila, huwezi kuuza migawanyiko, huwezi kuuza mitego, huwezi kuuza shares ati upigiwe kura. Hiyo ni ukumbavu na hiyo ni ujinga. Ama namna gani jameni? Nyinyi tafuteni sera, my friends. Hawa watu ambao wanajaribu hiyo siasa, ukiwauliza barabara hawajui, ukiwauliza kilimo hawajui, ukiwauliza sitima hawana mpango, hata sukari hawajui inapangwa namna gani. Ati wanataka kuturudisha nyuma kwa siasa ya ukabila. Nyinyi ni watu wa siasa ya ukabila ama tuungane kwa broad base twende mbele? Tuungane twende mbele, tuungane na huyo Oparanya twende mbele. Hebu nione wale anasema tuungane twende mbele. That is the direction Kenya is going. Wale wa kufanya maneno maneno.
5 million shillings kwa meza. You sign impeachment ya Natembeya, collect 2 million. Ukimaliza kazi, the 3 million utachukua. Is that the type of democratic leadership we expect? And the paymasters are known. I think we will expose them as we go on. Simply because you cannot take criticism. Well, the country has moved. And the country, I repeat, is united around one common theme. Peleka Zakayo nyumbani. Thank you.